Jina la Yesu salamu, lisujudieni, lisujudieni, ninyi mbinguni hukumu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wasaa mwingine tena wa kujifunza maneno ya uzima. Ni mwendelezo wa somo yetu kama bango linavyojieleza, patakatifu na mpango wa ukombozi. Liko somo jingine tena mbele yetu siku ya leo lenye kichwa kinachosema JUKWAA LILILO IMARA. JUKWAA LILILO IMARA. Ninayekualika katika majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla hatujaendelea, basi tuombe ndipo tuendelee na majifunzo yetu. Baba yetu mwema uliye mbinguni, ni wasaa mwingine tena tunapojifunza mambo muhimu ya usuyo wokovu wetu. Tunanyenyekea sasa chini ya ukufunzi wa Roho Mtakatifu, na asante kwa uwepo wa malaika zako wanaonatisha kweli katika fahamu na akili zetu. Tangu mwanzo hata mwisho, tuongoze wewe na tufanikishe kwa yote, kwa jina la Yesu, amina. JUKWAA LILILO IMARA. Tusome katika kitabu cha Pambano Kuu UPH 2024 sura ya 23 inayosema patakatifu ni nini, ukurasa wa 350. Kwa hiyo nachukua kitabu cha Pambano Kuu, maana tutakuwa tukisoma sana vitabu ili tujihakikishie wenyewe, tujithibitishie wenyewe, je, mambo haya ndivyo yalivyo? Mkononi mwangu nina kitabu hiki cha Pambano Kuu. Hiki kitabu ni kimechapwa na Ufunuo kama unavyoona nembo yake hapo ni Ufunuo Publishing House. Inarudia tena hili, sina kitabu ambacho ninakitumia ambacho hakijatoka kwenye publishing houses zetu, na vingi nilivyo navyo hapa ni Ufunuo Publishing House. Ninavyo vitabu vingine vya Kibidula, lakini katika masomo haya hatujafika mahali pa kusoma hivyo vitabu, lakini natumia vitabu vya UPH. Ukurasa wa 350, Pambano Kuu, toleo la 2024. 350 inasomeka hivi: Pambano Kuu UPH 2024, ukurasa 350. Tunaanzia 349, tunaenda 350. Kama ilivyokuwa zamani ambapo dhambi za watu ziliwekwa kwa imani juu ya mnyama wa sadaka ya dhambi, na kwa njia ya damu yake dhambi zilihamishiwa kwa mfano ndani ya patakatifu. Hivyo katika Agano Jipya dhambi za wanaotubu zinawekwa kwa imani juu ya Kristo na kuhamishiwa kiuhalisia ndani ya patakatifu pa mbinguni. Kwa hiyo patakatifu pa Agano la Kale, ile hema hapa duniani, baadaye wakajenga hekalu. Mdhambi anapotubu dhambi, anapoweka mikono juu ya mnyama ambaye ni sadaka ya dhambi, dhambi zinahama kutoka kwa mdhambi zinahamia kwa yule mnyama. Anapochinjwa, ile damu inapokwenda kunyunyizwa kwenye lile pazia linalotenga chumba cha patakatifu na patakatifu pa patakatifu, ndicho kitendo cha dhambi kuhamishwa kupelekwa patakatifu. Kwenye bango letu hapa huu mstari unaotenganisha chumba cha kwanza na cha pili ndio sasa pazia lenyewe ambalo ndio huwa linatenga. Sasa ile damu ambapo sasa dhambi zimehamia kwa yule mnyama na mnyama amechinjwa, ile damu inakuja kunyunyizwa kwenye hili pazia hapa. Na sio mara zote damu ilikuwa inapelekwa hapa. Wakati mwingine nyama ya yule mnyama wa kafara ya dhambi ama sadaka ya dhambi alikuwa analiwa na makuhani. Kwa kitendo hicho makuhani wanabeba dhambi za yule mtu na dhambi zinahamishiwa hapa patakatifu. Sasa kwa mujibu wa kitabu hiki, inaposema katika Agano Jipya dhambi za wanaotubu kwa imani juu ya Kristo na kwa imani zinawekwa juu ya Kristo na kuhamishiwa kiuhalisia ndani ya patakatifu pa mbinguni. Patakatifu pa mbinguni ambako sasa ndiko Yesu alianza huduma yake mara tu baada ya kupaa mwaka wa 31 mpaka mwaka 1844 alipohamia chumba cha pili. Nabii anaendelea kusema, na kama utakaso wa mfano wa patakatifu pa duniani ulivyotekelezwa kwa kuondoa dhambi ambazo zilikuwa zimepachafua, kadhalika utakaso halisi wa patakatifu pa mbinguni utatekelezwa kwa kuondoa au kufuta dhambi ambazo zimerekodiwa katika kitabu cha kumbukumbu. Sasa patakatifu pa Agano la Kale, dhambi zilipokuwa zilikuwa zinahamishiwa patakatifu. Sasa patakatifu pa Agano Jipya ambako sasa ni mbinguni, kwenye hekalu la mbinguni, dhambi mchakato wa kutakasa patakatifu ulipokuwa unafanyika katika patakatifu pa Agano la Kale ulikuwa ni kivuli kuonesha kile ambacho kinafanyika katika uhalisia patakatifu pa mbinguni. Sasa tangu mwaka 1844 Yesu alipoingia chumba cha pili, kazi anayofanya ni ile ile ambayo kuhani alikuwa anaifanya mara moja kwa mwaka, siku ya 10 ya mwezi wa 7, siku ya Yom Kippur, ya kupatakasa patakatifu, kuondoa uchafu wa wana wa Israeli, kumbukumbu za maovu yao yaliyoletwa hapa kwa mwaka mzima. Sasa patakatifu pa Agano Jipya ambako ndiko mbinguni, sasa Yesu anapopatakasa patakatifu, mchakato ni ule ule wa kuondoa dhambi. Ila sasa dhambi zinaondolewa kutoka wapi? Dhambi zimerekodiwa kwenye kitabu cha kumbukumbu. Kuna vitabu vitatu hapa vinavyohusiana na hukumu. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha uzima. Ni wale tu walioandikwa kwenye kitabu cha uzima ndio ambao dhambi zinatakiwa ziondolewe. Na kitabu kinachofuata ndio kitabu cha kumbukumbu, ndicho ambacho zinaandikwa dhambi tunazozitenda kila siku kwa usahihi. Kuna kitabu cha tatu ni cha ukumbusho. Sasa kupatakasa patakatifu pa mbinguni ambapo ndipo pa Agano Jipya, maana yake ni kuondoa dhambi zilizorekodiwa kwenye kitabu cha kumbukumbu mbinguni. Huo ndio mchakato wa kupatakasa patakatifu. Nabii anaendelea kusema, lakini kabla hili halijafanyika, inapasa kuwepo uchunguzi wa vitabu vya kumbukumbu ili kubaini wale ambao kwa njia ya toba ya dhambi na imani kwa Kristo wana haki ya kupata manufaa ya upatanisho wake. Utakaso wa patakatifu hivyo basi Unahusisha kazi ya upelelezi, kazi ya hukumu. Kazi hii inapaswa ifanyike kabla ya ujio wa Kristo kuwakomboa watu wake, kwa kuwa atakapokuja ujira wake utakuwa mkononi mwake kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Ufunuo 22 mstari wa 12. Kwa hiyo kupatakasa patakatifu pana maana ya kuondoa dhambi zilizorekodiwa katika kitabu cha kumbukumbu. Lakini kabla ya mchakato huo wa kuondoa hizo dhambi, maana yake lazima huo mchakato sasa ufanyike, dhambi ziondolewe sasa wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema. Yaani maana yake kazi imemalizika, ndipo dhambi zinapoondolewa. Zinapoondolewa sasa ndipo anatakiwa abebeshwe dhambi hizo mwanzilishi wa dhambi ambaye ni Shetani, mbuzi wa Azazeli. Kwa hiyo sasa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, inachofanyika lazima ufanyike upembuzi yakinifu, uchunguzi, upekuzi, upelelezi. Ni nani wanaostahili kupewa fadhila ya Mwokozi? Ni nani wanastahili neema yake? Ndicho kinachoelezwa hapa. Lakini kabla hili halijafanyika, lipi? Kuondoa dhambi katika kitabu cha kumbukumbu, kufuta dhambi. Kabla hili halijafanyika, inapasa kuwepo uchunguzi wa vitabu vya kumbukumbu. Kwa hiyo kila jina linapekuliwa, linapitiwa kama lilivyorekodiwa kwenye vitabu vya kumbukumbu mbinguni. Lengo ni nini? Ili kubaini wale ambao kwa njia ya toba ya dhambi na imani kwa Kristo wana haki ya kupata manufaa ya upatanisho wake. Wale wanaostahili dhambi zao kuondolewa ni hawa wana sifa hizi: kwa njia ya toba ya dhambi na imani kwa Kristo wana haki ya kupata manufaa ya upatanisho wake. Hao tu ambao wametubu na kuungama dhambi wakiwa na imani kwa Yesu, hao ndio wanaostahili sasa dhambi zao ziondolewe kwenye vitabu vya kumbukumbu. Mchakato huo unapomalizika, ambapo ndiko kufungwa kwa mlango wa rehema. Sasa basi, upelelezi huo unaofanyika ni kupitia jina moja baada ya jingine ili kujithibitishia ni nani sasa anatakiwa apate fadhila za Mwokozi, ni nani aliyetubu na kuungama dhambi, ni nani sasa ambaye alipata ushindi kamili wa dhambi kwa haki ya Kristo akiwa na imani kwa Yesu aliwezeshwa kushinda. Ni nani ambaye kwenye jina lake pameandikwa msamaha, kila dhambi imeandikwa msamaha, msamaha, msamaha. Na ni nani ambaye sasa dhambi zake bado zinasomeka, hakuna msamaha uliotamkwa juu ya hizo dhambi katika vitabu vya kumbukumbu, ili sasa jina lake lifutwe kwenye kitabu cha uzima mchakato unapomalizika, na kumbukumbu na abebe hatia ya dhambi zake mwenyewe, kwa sababu bado hazijapelekwa patakatifu, hazijapelekwa na kuhani patakatifu, na hivyo haziwezi kupelekwa kwa mbuzi wa Azazeli, itabidi azibebe mwenyewe. Mchakato huu ndio unaoitwa hukumu ya upelelezi. Hukumu ya upelelezi ni hukumu ya kupekua, ya kupitia, ya kurejea jina baada ya jina, linasomekaje mbinguni? Takumbuka ule wimbo, limeandikwaje jina langu huko, linasomekaje? Kwa utaelewa ya kwamba wakati huu Yesu anaendelea na huduma hiyo katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, chumba cha pili. Maana yake huku sisi sasa tunatakiwa tumfuate kwa imani aliko, tukiwa tumepata ushindi kamili wa dhambi. Maana yake kila dhambi iungamwe, kila uovu uachwe kwa neema ya Yesu. Wakati neema ingalipo, tung'ang'ane, tumlilie Mungu mpaka dhambi imekoma kwenye maisha yetu, kwa sababu hukumu hii ya upelelezi inavyofanyika, jina moja baada ya jingine. Hukumu ilianza kwa wafu na ishara tuliyopewa na nabii wa Mwenyezi Mungu katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 ukurasa wa 97 paragrafu ya kwanza na ya pili, Tunashuhudiwa ya kwamba hukumu imemalizika kwa wafu na sasa iko kwa walio hai, na kwa walio hai inaanza na Wasabato. Kwa hiyo majina yanapitiwa moja baada ya jingine. Jina lako likifikiwa, ndio sasa hatima ya umilele imeamuliwa hapo. Je, jina lako limefikiwa pap? Kwa mfano Fulgence Mangosongo, je, saa jina langu limefikiwa linasomekaje mbinguni? Je, dhambi nimekutwa sasa, dhambi zimekwisha samehewa zote? Hiyo ndio hatari, ndio hatari iliyopo. Somo tunaloendelea nalo ni jukwaa lililo imara. Tunapofika mwisho utaelewa nini maana ya jukwaa lililo imara, ambalo jukwaa hilo Shetani amejaribu kwa miaka mingi kutuaminisha ya kwamba hilo jukwaa sio imara, hilo jukwaa halina usalama, hili jukwaa halijajengwa kwa hekima nzuri, halijajengwa kwa usahihi, kwa vipimo vyake, linaonekana halina usalama. Kwa hiyo tushuke tutafute jukwaa lingine, ama lijengwe jukwaa lingine. Jukwaa lililo imara ni jukwaa lipi hilo? Tunapofika mwisho, utakapokuja kuelewa jukwaa lililo imara na jitihada za shetani za kuwafanya Waadventista wa Sabato waamini ya kwamba jukwaa tulilojengewa na Mungu sio imara, unaweza ukaelewa kina cha pambano kuu. Yumkini hukumuelewa shetani vizuri. Pambano kuu ni halisi. Sasa angalia, ukiacha kitabu cha Pambano Kuu hapa, kwa sehemu kubwa nitakuwa nasoma Pambano Kuu na kitabu kinachoitwa Ujumbe wa Awali, ambapo kimetafsiriwa na Ufunuo, ni toleo la 2023 kutoka kwenye kitabu cha L Writings. Sasa naweka hiki kitabu chini cha Pambano Kuu, nachukua kitabu cha Ujumbe wa Awali. Katika kitabu cha Ujumbe wa Awali, kama nilivyotangulia kusema, ni UPH 2023. Nembo hii tena inaonekana kwa ukubwa kabisa. Hiki kitabu sijakitoa popote, ni kitabu kutoka Ufunuo Publishing House. Kazi yangu ni kukuonesha vitabu tulivyo navyo sisi hivi, tulivyo navyo hivi, wapi unapata nini, kimeandikwa wapi. Ninafikiri hapo sifanyi makosa, kwa sababu ninaeleza tu kile ambacho kipo kwenye vitabu vyetu. Ujumbe wa Awali, ukurasa wa 287. Ukurasa wa 287 imeandikwa hivi: nilioneshwa kile kilichotokea mbinguni mwishoni mwa vipindi vya unabii mnamo mwaka 1844. Kwenye bango letu hapa, tarehe 22 Oktoba 1844, Yesu alihama chumba cha kwanza cha patakatifu akahamia chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Sasa hapa nabii anasema alioneshwa kile kilichotokea mbinguni mwishoni mwa vipindi vya unabii mnamo mwaka 1844. Yesu alipomaliza huduma yake katika patakatifu na kufunga mlango wa chumba hicho. Alipomaliza huduma katika chumba cha kwanza cha patakatifu na kufunga mlango wa chumba hicho, giza kuu likawakalia wale ambao walikuwa wamesikia na kuukataa ujumbe wa kuja kwake na wakashindwa kumuona. Aha. Kwa hiyo wakati Yesu anahama chumba cha kwanza cha patakatifu, anahamia chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, kuna mlango wa rehema uliofungwa kwa waliokataa ujumbe. Ni hivi, huwa hakuna usalama kwa wale ambao huwa wanakataa nuru iliyotumwa kwao kutoka mbinguni. Tusijivune ya kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato, kanisa la kweli la Mungu. Ni hivi, kama tutaukataa ujumbe uliotumwa kwetu kutoka mbinguni, kama tutalikataa jukwaa lililo imara, hakuna asubuhi, hakuna asubuhi.
Kwa hiyo mlango ukafungwa kwao na giza likawafunika, wakawa chini ya udhibiti wa shetani, kwa lugha nyingine, wakashindwa kumwona Yesu. Kisha Yesu akajivika mavazi ya thamani sana. Upande wa chini wa joho lake kulizungukwa na kengele na komamanga, kengele na komamanga, naivera kwa ajili ya kazi ya uchunguzi ilining'inizwa kutoka mabegani mwake. Hapa inazungumzwa nini? Picha gani hapo? Mandhari ya kuhani mkuu anapoingia patakatifu pa patakatifu. Sasa hiyo anaposema naivera kwa ajili ya kazi ya uchunguzi, hapo ni upelelezi, hapo ni hukumu, na ndiyo kazi ya hiyo naivera. Aliposogea hii iling'aa kama almasi. Alikuza herufi, ikikuza herufi zilizoonekana kama majina yaliyoandikwa au kuchongwa kwenye ile naivera. Juu ya kichwa chake kulikuwa na kitu fulani ambacho kilikuwa na muonekano wa taji. Alipokwisha kujivika kikamilifu, alizungukwa na malaika, na katika gari la moto alipita kuingia ndani ya pazia la pili. Hiyo ndio mandhari inayoelezwa na kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 13. Nalimuona mmoja mfano wa mwanadamu akiletwa na mawingu ya mbingu, akaletwa mbele ya mzee wa siku. Hayo mawingu ya mbingu yanayotajwa hayo ni malaika. Alikuwa escorted na malaika kutoka chumba cha kwanza, anaingia mbele ya mzee wa siku chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, ili afanye nini? Afanye sehemu ya mwisho ya huduma yake ya maombezi na upatanisho. Na hapo ndipo inapoanzia hukumu ya upelelezi, hukumu ya uchunguzi. Jina moja baada ya jingine linapitiwa kwa ukamilifu. Na hukumu hiyo ilianza tarehe 22 Oktoba 1844, ilianza kwa wafu. Na ishara Ellen G. White ametupatia Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 ukurasa wa 97 paragrafu ya kwanza na ya pili. Ishara hiyo inatuonesha imemalizika hiyo hukumu kwa wafu, na sasa tuko kwenye kipindi cha hukumu ya upelelezi kwa walio hai inayoanza kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kwanza. Ikimalizika sheria ya Jumapili inatangazwa Marekani, ndipo itaanzia miezi 42 ambayo wamepewa mataifa. Behewa ya nje usiipime, wamepewa mataifa, wamepewa kuukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Ukisoma Ufunuo sura ya 11 fungu la kwanza inazungumzia ya kulipima hekalu na patakatifu pake na madhabahu na hao wanaosujudu humo, hao sio wengine ni Waadventista wa Sabato. Alafu mstari wa pili Ufunuo 11 inasema behewa ya nje usiipime, wamepewa mataifa nao wamepewa kuukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Hapo ndio wakati wa kusimamishwa chukizo la uharibifu. Jumapili ya kitaifa itakapopitishwa tu, rais atakapotia saini wa Marekani hiyo mswada kuwa sheria, maana yake chukizo la uharibifu litakuwa limesimamishwa. Rehema kwa Wasabato itakuwa imefungwa, hakuna nafasi tena kwa Waadventista wa Sabato, maana hapo ndio ukomo wa upelelezi kwa Wasabato. Inabaki miaka 3.5, miezi 42 kwa mataifa, sio tena kwa Waadventista wa Sabato. Tunaposema miaka imebaki 6, 5.5 kuelekea 6 ya Yesu kutoka katika chumba cha pili cha patakatifu patakatifu, maana yake haifiki 6 kwa Wasabato. Muda umeisha, muda umeisha. Lazima tuwe tumeupata ushindi kamili wa dhambi au tupotee milele. Upelelezi unaendelea sasa. Tuko kwenye kipindi cha hatari kuliko unavyofikiri, cha hatari mno. Bado tunacheza cheza na dhambi kweli. Kipindi hiki Mwadventista Msabato unajiita shabiki kindakindaki wa timu fulani ya mpira. Kweli kipindi hiki bado unang'ang'ana na movie na tamthilia, bado unang'ang'ana na nyumba ndogo, bado unang'ang'ana na ushirikina. Eti walinzi katika Sayuni, Wachungaji wanapambania madaraka, wanakaa vikao vya kupanga safu za uongozi. Sasa hivi kweli ni nani ametuloga? Kitabu cha Pambano Kuu, nabii anasema tunasimama katika uwanja wa kurogwa na shetani, na ni hakika shetani ametupa giza la uchawi wake kwa Wasabato. Wamelala usingizi, hawaelewi ya kwamba muda umeisha. Angalia, tunaendeleza tu miradi ambayo kimsingi ni ya kibinadamu tu. Unaanzisha mradi sasa wa kujenga ofisi. Angalia, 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 kuna kipindi kilikuja hapa katikati vuguvugu, tena maelekezo yanatoka juu, image change, image change, image change. Nataka niwaambie hivi, kanisa lolote ama mtu yeyote anayetafuta kuonekana kwa nje ya kwamba yeye ni bora, anataka kujipendezesha, ni ishara ya kwamba ndani ameoza, hafai. Dini ya nje sio dini ya Yesu. Dini ya Yesu ni dini ya ndani. Image change ilitakiwa image change ya tabia zetu, tubebe tabia ya Yesu. Na mpaka wengine wanafikia tu kusema kwamba eti majengo yanahubiri, eti tukijenga kanisa zuri tunawahubiri watu. Hilo jukwaa ni jukwaa bovu. Jukwaa lililo imara sio hilo. Hiyo sio injili tuliyokabidhiwa Wasabato. Unaanza mradi wa bilioni 3, mradi utakaoisha baada ya miaka 30. Iko wapi? Hayo majengo tunawajengea nani? Tunawajengea tu watu watakayokubali alama ya mnyama. Si muda si mrefu tutakimbia kwenda mashambani na vijijini. Wana wa Isakari wako wapi? Wana wa Isakari wako wapi? Wenye akili za kuzijua nyakati. Walinzi wako wapi katika Sayuni? Wawaamshe watu na kuwaambia muda umeisha. Wawajulishe watu wapi tumefika katika historia ya kinabii na tunapaswa kufanya nini. Walinzi wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Angalia makanisa yanavyokimbizana sasa hivi. Oh, tumeona kanisa fulani kule Dar es Salaam hivi wanajenga kanisa kubwa, tunataka ramani kama ile na sisi tujenge kanisa kubwa. Kujifunza unabii hawataki, ukweli wa sasa hawataki, kuacha dhambi hawataki. Unafikiri tukiwa na makanisa mazuri wakati tabia zetu hazifai kwenda kukutana na Mungu aliye mtakatifu, kutakuwa na faida gani? Kazi inayotakiwa kufanyika sasa ni kazi ya kuishinda dhambi. Tumfuate Yesu alipo chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Tumfuate tukiwa tumeishinda dhambi. Hiyo ndio kazi tunayotakiwa kuifanya sasa. Hiyo ndio image change, sio majengo ya nje. Tunanunua magari ya mamilioni 200, 250. Ni fahari mwenyekiti, president wa conference fulani anatembelea V8, akishuka na gwaride la vijana, anavishwa skafu, ndio furaha. Mimi ni askofu, mimi ni askofu. President wa union. Fahari ya magari hayo ni fahari ya nje tu. Vipi, vipi ndani, vipi ndani tunasomekaje katika vitabu vya kumbukumbu mbinguni, wakati Yesu anashughulika na kuondoa dhambi, kusafisha patakatifu, kuondoa dhambi katika vitabu vya kumbukumbu mbinguni? Je, majina yetu yanasomekaje? Ukiyasema haya, anawasema viongozi, analisema kanisa. Nani wa kusimama na kuonya dhambi zinazotendwa na Sayuni? Kwani Mungu hakutuma hata akina Yeremia? Yeremia alitumwa kwenda kuwaonya nani? Kuonya wapagani. Nani wa kusema? Tunachukulia mambo kuwa ni kawaida. Kampeni zinazofanywa leo kwenye uchaguzi. Nilikuwa naongea na mtu fulani mahali fulani, ameenda kwenye session mwaka huu 2025. Anasema amekaa na mchungaji kwenye gari, wanasafiri pamoja. Mchungaji anamuonesha listi ya viongozi ambao tayari wamekusha conference fulani, atakuwa huyu, atakuwa huyu, atakuwa huyu, union atakuwa huyu, atakuwa huyu, kabla ya uchaguzi. Yamefanyika wapi na nani ameyafanya? Kama sio kampeni. Macho yote tumeyatoa kwenye nafasi za uongozi. Hivyo ndivyo walivyofanya viongozi wa dini ya Kiyahudi.
Hawakujua fadhila waliopewa na Mwenyezi Mungu, hawakufaa kushika hizo nafasi, wakawapoteza watu wa Mungu. Ndivyo kanisa la Wasabato tunarudia makosa yale yale. JUKWAA LILILO IMARA ni jukwaa lipi? Ni jukwaa lipi? JUKWAA LILILO IMARA. Katika kitabu cha Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 24 ndani ya patakatifu pa patakatifu, tutasoma ukurasa 352, 353, 354 na 355. Visehemu vifupi vifupi tutakuwa tunasoma. Narudisha kitabu, nachukua kitabu cha Pambano Kuu ukurasa 352. Watakaokuwa wakiishi duniani wakati maombezi ya Kristo yakiwa yamekoma katika hekalu la mbinguni, watasimama mbele ya macho ya Mungu bila mpatanishi. Majoho yao yanapaswa yasiwe na doa. Tabia zao zinapaswa ziwe zimesafishwa kutoka dhambini kwa kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo. Kwa njia ya neema ya Mungu na kwa njia ya juhudi binafsi inawapasa wawe washindi katika vita dhidi ya uovu. Ngoja nirudie hapa. Kwa njia ya neema ya Mungu na kwa njia ya juhudi binafsi inawapasa wawe washindi katika vita dhidi ya uovu. Kwa hiyo neema ya Mungu ipo, ila kuna wengine haitafanya kazi kwao kwa sababu hakutakuwa na juhudi binafsi. Kwa hiyo kuna ushirikiano kati ya mbingu na mwanadamu, kati ya Mungu na mwanadamu. Neema ya Mungu, juhudi binafsi. Sasa hatusemi kwamba juhudi binafsi ndio itakayonifanya niokolewe, hapana. Juhudi binafsi inayofanyika hapa ni juhudi binafsi ya kuingia kwenye chumba cha kwanza cha uzoefu wa chumba cha kwanza cha patakatifu. Uzoefu huu ni uzoefu wa ushirika binafsi. Yaani ni hivi, kama kuna Mkristo, kama kuna Mwadventista Msabato hana muda wa kusoma neno la Mungu mkate, hana muda wa kushirikiana na Roho Mtakatifu, kinara cha taa saba cha dhahabu, kama hana muda wa maombi, madhabahu ya kufukiza uvumba, huyo mtu neema ya Mungu hajaithamini, na huyo anaweza akapitwa na akashindwa na nguvu za dhambi, na hakutakuwa na badiliko kwenye maisha yake. Hakuna muujiza. Lazima kuwepo na jitihada. Jitihada yako wewe ni kukimbilia msalabani kwa imani kwa Kristo, kwa neema yake na kwa haki yake utawezeshwa sambamba na jitihada yako binafsi ya kupambana kuangushana mieleka na Yesu katika ibada binafsi. Huko ndiko kuokolewa kwa neema, sio tu kubweteka. Yesu anaangalia moyoni, Yesu anaangalia moyoni. Hauna ibada binafsi, hauna maombi, hausomi neno la Mungu. Wewe upo tu, unakesha kutazama movie na tamthilia. Wewe unakesha tu kwenye mitandao ya kijamii, hauna muda wa ibada, unakesha kwenye TV. Wapi na wapi? Utashindwa na nguvu za dhambi. Hatukuhakikishiwa ya kwamba kuishinda dhambi ni swala la mteremko, ni lele mama, na ndio maana inaitwa ni vita, ni pambano. Hapa nasema kwa njia ya neema ya Mungu na kwa njia ya juhudi binafsi itawapasa wawe washindi katika vita dhidi ya uovu. Hakuna vita nyepesi, na katika mambo ya kiroho vita ngumu tuliyo nayo ni vita dhidi ya uovu, vita dhidi ya dhambi. Yaani mpaka ifike hatua ninakuwa victory over sin, nakuwa victorious kwa dhambi, ninakuwa mshindi wa dhambi, Ni lazima ning'ang'ane kwenye ushirika binafsi na Yesu. Kila siku ninapewa neema, kila siku napewa neema, kila siku napewa neema, ninaendelea kumsogelea Mungu, ninapewa neema kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ninashinda hatua kwa hatua. Lazima kuwe na ushirikiano kati ya mimi na Roho Mtakatifu katika ushirika binafsi. Na hivyo ndivyo ambavyo Yesu anaingia na kuweka makao ndani yangu ama ndani yako. Ndivyo sasa Yesu akikaa ndani yangu, akikaa ndani yako, hilo ndilo tumaini lenye utukufu. Nitakuwa nimeupata ushindi kamili wa dhambi. Ushindi kamili wa dhambi. Kazi hii, ngoja nimalizie kusoma kwanza hapa. Wakati hukumu ya upelelezi ikiendelea mbinguni, wakati dhambi za waaminio wanaotubu zikiondolewa hekaluni, kuna kazi maalum ya utakaso ambayo inapaswa ifanywe, ya kuachana na dhambi miongoni mwa watu wa Mungu duniani. Kazi hii imewasilishwa kwa uwazi zaidi katika ujumbe wenye sehemu tatu wa Ufunuo 14. Hapo ndipo tunapata JUKWAA LILILO IMARA. Wakati kazi ya kuondoa dhambi inapofanyika mbinguni, Yesu anahudumu sasa. Huku duniani lazima iwepo kazi inayowafanya, yani wakazi wa dunia waongozwe kutafuta utakaso. Unaposema utakaso hapa ni hatua ya tatu ya mchakato wa ukombozi. Justification by faith, kuhesabiwa haki bure kwa kumwamini Yesu. Ninaingia kwenye ubatizo, nafanywa kiumbe kipya. Ninaingia hatua ya tatu, sanctification, ndio utakaso. Hapa ndio mchakato wa dhambi kuondolewa ndani yangu, ndio mchakato wa kufanywa mtakatifu. Kwa hiyo justification by faith hapa ndio hatua ya kwanza ya mimi nasomekaje kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Hiyo peke yake hainihakikishi kwamba lazima niingie mbinguni. Lazima nipate ushindi kamili wa dhambi. Sasa ushindi kwenye sanctification ndio sasa katika kuhesabiwa haki bure kwa imani ni hatua ya pili, sanctification. Sanctification ndio sasa my fitness to heaven. Hapa justification, hatua ya kwanza ya kuhesabiwa haki kwa imani ni my status in heaven. Yaani ninasomekaje kwenye kitabu cha uzima. Lakini je, mimi niliyoandikwa kwenye kitabu cha uzima, kuna wakati inawezekana nisipofanya sehemu yangu naweza jina langu likaondolewa. Kwa hiyo ni my fitness to heaven, yani kustahili kwangu kuingia mbinguni ni utakatifu, na utakatifu huo ni tabia ya Yesu. Ni lazima tabia ya Yesu iwekwe kwangu, na haiwezi ikawekwa kwangu kama bado dhambi iko kwangu. Lazima dhambi iondoke, lazima nipate ushindi kamili wa dhambi. Hilo ndilo jukwaa lililo imara. Kwa wakati kazi hiyo inafanyika mbinguni, huku duniani lazima ni mimi nitafute utakaso. Kwa ndipo utaelewa sasa kazi hii ya kutafuta utakaso. Kitabu hiki nabii anasema kazi hii ya kutafuta utakaso ndiyo ile ambayo sasa inaenda sambamba na ule ujumbe wa sehemu tatu: ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Jumbe hizi zinawataka Wasabato wawe watakatifu. Jumbe hizi zinawataka Wasabato wawe wameishinda dhambi. Kwa hiyo jumbe hizi zinaenda sambamba na kuhesabiwa haki bure kwa imani. Na kuhesabiwa haki bure kwa imani kuna hatua mbili: justification by faith, yani status yangu mimi nasomekaje kwenye kitabu cha uzima. Yeyote anayemwamini Yesu anaingia kwenye hatua hiyo. Sasa anastahili vipi kuingia mbinguni? Ndio sanctification, utakaso, kufanywa mtakatifu. Kufanywa mtakatifu lazima niingie kwenye uzoefu wa chumba cha kwanza cha patakatifu, ili ndio taapa niwezeshwe kuwa mtakatifu, ndipo nimfuate Yesu aliko kwenye chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Maana hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Swali ni hili: una mapambano kiasi gani ili uishinde dhambi?
Uko kwenye vita, unafanya vita lele mama, hauna maombi, ibada ya familia umeiua, ibada yako binafsi ambayo ndio ibada inayotakiwa namba moja iimarishwe, zingine zote zitakaa mahali pake. Hauna ibada binafsi, hauna ushirika na Yesu, kwa hiyo hauna uzoefu wa chumba cha kwanza cha patakatifu. Wewe utaangamia. Nikutangazie mapema, utapotea, utapotea. Mchakato wa kuondoa dhambi ndani yetu sio mchakato unaotutaka sisi tubweteke kwenye dhambi. Unatutaka sisi tumtazame Mungu alivyo mtakatifu. Unatutaka sisi tuichukie dhambi kama Mungu anavyoichukia dhambi. Unatutaka sisi tunyang'anie neema ya Yesu kwa jitihada zetu binafsi, kwa kuingia kwenye chumba cha kwanza, uzoefu wa ushirika binafsi na Yesu, ili tupewe neema ya kufanywa watakatifu. 300, nilitoka kusoma 354, 352, pambano kuu. Hapa nataka nirudie. Wakati hukumu ya upelelezi ikiendelea mbinguni, wakati dhambi za waaminio wanaotubu zikiondolewa hekaluni, kuna kazi maalum ya utakaso ambayo inapaswa ifanywe, ya kuachana na dhambi miongoni mwa watu wa Mungu duniani. Kazi hii imewasilishwa kwa uwazi zaidi katika ujumbe wenye sehemu tatu wa Ufunuo 14. Na ndio maana Ellen G. White kwenye kitabu cha ujumbe wa awali cha UPH ambacho nimekuwa nikikisoma hapa, toleo la 2023 ama Early Writings, ni ukurasa wa 63 paragrafu ya kwanza na ya pili. Kuna kweli nyingi katika maandiko. Kwenye hiyo ujumbe wa awali ni ukurasa wa 96. Kuna kweli nyingi katika maandiko, lakini ni ukweli wa sasa ndiyo kundi lina uhitaji sasa. Mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300, patakatifu katika uhusiano na 2300, amri za Mungu na imani ya Yesu. Niliona mara kwa mara ya kwamba hizi ndizo mada kuu ambazo wajumbe wanapaswa kuzielezea sana. Anaposema amri za Mungu na imani ya Yesu ni ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka 12. Fungu la 12 la Ufunuo 14 ndio linalosema hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo ujumbe huu wa sehemu tatu wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu tunaupata ndani ya hema takatifu, ndani ya patakatifu. Na sasa tunazungumzia patakatifu pa Agano Jipya. Yesu anahudumu patakatifu pa mbinguni na yuko kwenye chumba cha pili tangu tarehe 22 Oktoba 1844. Kwa hiyo mchakato wote pamoja na hizo jumbe za sehemu tatu zinawataka Wasabato wawe watakatifu. Wakati kiongozi wetu, kuhani wetu mkuu, mwombezi wetu, mwokozi wetu anafanya mchakato wa hukumu ya upelelezi ili kuondoa dhambi katika vitabu vya kumbukumbu huku duniani, tulitakiwa mchakato tunaotakiwa kuupitia ni mchakato wa utakaso, sanctification, kufanywa watakatifu. Kazi hii, nabii anasema, kazi hii imewasilishwa kwa uwazi zaidi katika ujumbe wenye sehemu tatu wa Ufunuo 14. Hapo ndipo tunapata jukwaa lililo imara, patakatifu katika uhusiano na 2300, ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili, malaika wa tatu. Hilo ndilo jukwaa lililo imara. Jukwaa hili limejengwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo uzoefu wa 1844 sio uzoefu wa kizushi. Nimewasikia hata wachungaji wengine wanabeza kwamba William Miller aliwapotosha watu. Hujaelewa, William Miller hakuwapotosha watu. Ule ujumbe ulikuwa ni ujumbe wa Mungu mwenyewe.
Tunataka kuaminishwa na shetani kwamba lile jukwaa sio jukwaa imara. Mchungaji yeyote anayehubiri, anayefundisha kinyume na ukweli wa sasa, anatutoa kwenye jukwaa lililo imara, anatupeleka kwenye jukwaa lisilo imara, jukwaa lingine ambalo halikutengenezwa na Mungu, limetengenezwa na shetani ibilisi mwenyewe. Kwa hiyo tunao mawakala wa shetani humu ndani, na ndio maana mimi mwenzenu na ni declare kabisa hapa, lesoni yoyote yenye ukweli wa sasa ndio nitakayoisoma. Na hapa sijasema kwamba lesoni ni mbaya, ni mafundisho tu. Kama mtu mwingine anapoandika kitabu wengine wanakisoma, sizuii kusoma walichokiandika wengine, ila je, ni ukweli wa sasa? Kama ni ukweli wa sasa nitaisoma, haina ukweli wa sasa sina mpango nayo. Kwa mfano, lesoni inayozungumzia Kutoka, kitabu cha Kutoka, si ninacho kwenye Biblia. Je, kuna ukweli wa sasa? Si ni mpaka mtu mwenye ujuzi wa ukweli wa sasa ndiye aweze kuunganisha linki, kuunganisha dots kwenye hiyo lesoni ili awaeleze watu ukweli wa sasa ni kitu gani. Lakini kwa mtu asiyejua ukweli wa sasa hawezi kuelewa. Tuna majuma ya maombi, tuna sabato maalum, mikutano ya makambi, lakini hakuna ukweli wa sasa unaofundishwa. Maana yake tunashushwa kwenye jukwaa lililo imara, tunapandishwa kwenye jukwaa lingine, na hii ni kazi ya shetani mwenyewe. Shetani ndio sababu ya kuupoteza ukweli wa sasa kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Ndiye mwizi, ndiye jambazi, ametuibia ukweli wetu. Ndiye anayetushawishi tushuke kwenye jukwaa lililo imara, tupande majukwaa mengine. Ujumbe wowote, na hata kwenye mitandao ya kijamii. Mimi niko kwenye magrupu ya WhatsApp, nikaona mtu katuma document yoyote haina ukweli wa sasa, sina muda wa kuisoma, napoteza muda. Muda umeisha, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa nini nipoteze muda mimi kuangalia mambo yasiyonisaidia chochote, ambayo sio chakula cha sasa? Nikiangalia kwenye YouTube nikiona mtu anahubiri sio ukweli wa sasa, naachana nayo. Nataka ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa ndilo jukwaa lililo imara, jukwaa lililo imara. Nimalizie kwa kusoma kitabu tena cha Ujumbe wa Awali. Narudisha kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha Ujumbe wa Awali UPH 2023. Hii hapa nembo ya UPH, ukurasa 290. Nabii anasema, wakati huduma ya Yesu ilipokwisha katika patakatifu, naye akaingia katika patakatifu pa patakatifu na kusimama mbele ya sanduku la agano lililo na sheria ya Mungu, alimtuma malaika mwingine mwenye nguvu na ujumbe wa tatu kwa ulimwengu. Kuna nukuu hapa na niangalie katika ukurasa wa 295, kitabu hiki cha Ujumbe wa Awali, kichwa kidogo cha habari kinasema jukwaa imara. Hapo ndipo nilipopata kichwa cha somo, jukwaa lililo imara. Niliona kundi ambalo lilisimama likiwa limelindwa vyema na likiwa thabiti, pasipo kukubali ushauri wa wale ambao wangeivuruga imani imara ya kundi hili. Mungu aliwaangalia kwa ukubali. Nilioneshwa madaraja matatu: ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Malaika aliyeandamana nami alisema, ole wake atakayehamisha tofali moja au kutikisa msumari wa maagizo haya. Uelewa wa kweli wa maagizo haya ni muhimu sana. Hatima ya roho Hutegemea jinsi yanavyopokelewa. Niliona watu wakija kwenye jukwaa na kuchunguza msingi. Baadhi kwa furaha mara moja walipanda juu yake. Wengine walianza kuukosoa msingi. Walitamani maboresho yafanyike, ndipo jukwaa lingekuwa kamilifu zaidi na watu wangekuwa na furaha zaidi. Wengine walitoka kwenye jukwaa ili wapate kuichunguza, nao walitangaza kuwa liliwekwa vibaya. Lakini niliona kwamba karibu wote walisimama imara juu ya jukwaa na kuwasihi wale ambao walikuwa wameteremka kutoka jukwaani kuacha malalamiko yao, kwa kuwa Mungu ndiye aliyekuwa mjenzi mkuu. Nao walikuwa wakipigana vita dhidi yake. Walisimulia kazi ya ajabu ya Mungu ambayo ilikuwa imewaongoza kwenye jukwaa thabiti, na kwa umoja wakainua macho yao mbinguni na kwa sauti kuu wakamtukuza Mungu. Jambo hili liliwagusa baadhi ya wale waliokuwa wanalalamika na kuondoka kwenye jukwaa, na kwa sura ya unyenyekevu walipanda juu yake tena. Jukwaa hili linatuleta kwenye 1844. Mjenzi wa jukwaa hili ni Mungu mwenyewe. Na hapa ndipo tunapata kabla ya 1844, kuanzia 1842 mpaka kiangazi cha 1844, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili ulihubiriwa. Baada ya 1844 ujumbe wa malaika wa tatu ulianza kuhubiriwa. Kwa hiyo patakatifu katika uhusiano na 2300, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu ndilo jukwaa lililo imara. Nabii anasema hivi, malaika aliyeandamana nami alisema, ole wake atakayehamisha tofali moja au kutikisa msumari wa maagizo haya. Ole wake. Ole wake mchungaji anayewafundisha watu ujumbe ambao sio ukweli wa sasa. Ole wake anayeukataa ujumbe huu ambao unaitwa ukweli wa sasa, jukwaa lililo imara limejengwa juu ya msingi imara. Mjenzi ni Mungu mwenyewe. Shetani amewaaminisha watu kilichotokea 1844 ilikuwa ni uzushi, na kuna watu anawatengeneza kuona ya kwamba ujumbe huu sio ujumbe wa maana. Kwa hiyo watu wanasema basi mimi nataka nimhubiri tu Yesu, sio ujumbe wa malaika wa kwanza, sio ujumbe wa malaika wa pili, sio ujumbe wa malaika wa tatu, nataka nimhubiri tu Yesu. Sikiliza nikwambie, hatima ya roho hutegemea jinsi wanavyopokea ujumbe huu. Ole wake atakayehamisha tofali moja au kutikisa msumari wa maagizo haya. Uelewa wa kweli wa maagizo haya ni muhimu sana, maana ni hatima ya roho inategemea ujumbe huu utakavyopokelewa. Wanakuja watu wanaanza kutuambia, oh, tumhubiri Yesu, tumhubiri Yesu. Ngoja nikusomee kitabu hiki. Hiki kitabu kinaitwa Ujumbe wa Malaika Watatu. Hiki kimetoka UPH 2025 mwaka huu. Kuna nukuu hapa. Katika kitabu hiki, ngoja niangalie hapa. Ukurasa wa 11, ujumbe wa malaika watatu, ukurasa wa 11. Ukweli wa leo ndio ukweli wa sasa. Ujumbe maalum unaotolewa kwa ulimwengu wetu, yaani ujumbe wa malaika wa yule watatu, unachukua eneo kubwa lenye hazina ya mbinguni. Hakuna mtu awezaye kusamehewa. Ndio ile sasa kwenye ujumbe wa awali, malaika aliyoandamana na Ellen G. White alisema ole wake atakayeondoa tofali ama msumari kwenye jukwaa lililo imara. Ukweli wa sasa, ole wake. Hapa anasema hivi, hakuna mtu awezaye kusamehewa ikiwa atasema sina tena chochote niwezacho kufanya na ujumbe huu maalum, bali nitamhubiri Kristo.
Awezaye kumhubiri Kristo na kuwasilisha ukweli kama ulivyo ndani ya Yesu, isipokuwa amewasilisha kweli zinazopaswa kupelekwa kwa watu wakati huu wa sasa, wakati matukio hayo muhimu yakiendelea kutokea. Hakuna atakayesamehewa. Swali, hukusikia kwenye haujawahi kusikia kwa wachungaji na viongozi wa kanisa letu, tumhubiri Yesu, tumhubiri Yesu? Kipindi hicho miaka kama 10 iliyopita, 15, Waadventista wa Sabato walikuwa wanahubiri ukweli wa sasa kwenye mikutano ya hadhara, wanataja, wanaeleza wazi wazi ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Na nikwambie ukweli, jumbe hizi haiwezekani ukazipeleka bila kumfunua mwana wa kuasi, bila kueleza ile siri ya kuasi, bila upapa kufunuliwa wazi. Walihubiri. Shetani akasema hapa ni hatari, naaibika. Akapitia kwa viongozi wa juu wa kanisa letu, yakashuka maelekezo, jamani, hiyo injili haina upendo, na majina yakaibuka, injili kata masikio, injili sijui nini na nini, hayo injili tuiache pembeni, jamani, tumuhubiri Yesu, tuhubiri upendo, tumuhubiri Yesu. Anasema hakuna atakayesamehewa anayesema kwamba ninamhubiri Yesu alafu anasema sina cha kufanya kwenye ujumbe huu, ukweli wa sasa. Huko ni kuwashusha watu kwenye JUKWAA LILILO IMARA. Na nataka nikuambie leo, hii ni ajenda ya shetani. Turudi kwenye ukweli wa sasa. Turudi kwenye ukweli wa sasa. Na wale wote wanaohubiri ukweli wa sasa wanapokataliwa ndani ya mfumo, wataanzisha independent ministry. Yohana Mbatizaji hakushughulika na mfumo, alianzisha independent ministry. Yesu mwenyewe alianzisha independent ministry, maana mfumo wa Kiyahudi ulikuwa tayari umeshatekwa na shetani. Historia itajirudia. Ukweli wa sasa umeadimika na utaendelea kuadimika na hautaupata. Utaupata kwa independent ministries. Kuna watu waaminifu wamejitoa kuhubiri ukweli huu. Mungu anao watu waaminifu. Tafuta ujifunze. Tafuta vitabu hivi: Ujumbe wa Malaika Watatu, kitabu cha Pambano Kuu, Ujumbe wa Awali, kitabu cha Wazee na Manabii, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Utaupata ukweli wa sasa na usimwamini yeyote. Kwa mujibu wa Pambano Kuu sura ya 37, maandiko ni kinga. Sisi tunatakiwa tusome wenyewe. Shetani ameuiba ukweli wetu na ana mawakala kila mahali. Tunashushwa kwenye jukwaa lililo imara, tutapotea. Wakati Yesu anaondoa dhambi patakatifu, anaondoa dhambi zilizoandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu huku duniani, ilitakiwa sasa kazi inayotokea kufanywa moja ni mchakato wa utakaso, kufanywa watakatifu, dhambi kukoma, kupigana vita ya kiroho mpaka tumepata ushindi wa dhambi. Waebrania inasema hatujafanya vita tukishindana na dhambi hata kumwagika damu. Hatujafanya hiyo vita. Mpambano dhidi ya dhambi na uovu sio mpambano lele mama. Na wakati huo jumbe zenye sehemu tatu, jumbe zenye sehemu tatu, ujumbe wenye ngazi tatu, ujumbe malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu. Unapotolewa ujumbe, jumbe hizi zinatutaka tupate ushindi wa dhambi. Na kutolea wito mpendwa, wakati nafasi ingalipo, kimbia msalabani, tafuta ushindi wa dhambi, na neema yake ipo. Sehemu yangu na sehemu yako ni kuhakikisha napitia uzoefu wa chumba cha kwanza, ushirika binafsi na Yesu, niking'ang'ana kwenye maombi. Huko ndiko kumenyana mieleka na Yesu mpaka tumeshinda. Mwambie Yesu kama alivyosema Yakobo, sikuachi mpaka umenibariki. Mwambie Yesu, sikuachi mpaka nimepata ushindi wa tabia hii chafu, nimepata ushindi wa uraibu huu, nimepata ushindi wa dhambi hii, na inawezekana. Endelea kupigana vita, tuendelee kupambana, na kwa neema ya Yesu tutatoboa, na kwa neema ya Yesu tutashinda, na kwa neema ya Yesu tutaokolewa, na kwa neema ya Yesu tutamlaki mawinguni. Bwana asifiwe. Mungu na akubariki. Ninakutia shime, mtazame Yesu na kweli yake. Achana na wanadamu ambao wanatupotosha. Achana na viongozi vipofu ambao hawana neno la unabii, hawaujui wakati kwa sababu wamekataa kujifunza unabii. Wamebaki tu na kupambania vyeo na madaraka. Rudi kwenye neno, soma mwenyewe. Huu ni wakati wa kusimama na imeandikwa. Usisubiri kufundishwa na wachungaji, kasome mwenyewe. Na Mungu akusaidie, na Mungu anisaidie. Kwa jina la Yesu, amina. Kualike tuombe tunapohitimisha. Baba mwema, ni maonyo makali umeyatoa, na hivyo ndivyo unavyofanya ili kutuondoa kwenye comfort zone. Tulikuwa tumebweteka katika dhambi zetu, tukiimba amani na salama, lakini kumbe hukusema amani. Sasa Baba, tunapokugeukia, tusafishe kwa damu ya mwanao na kwa haki ya Kristo tupatie ushindi kamili wa dhambi. Mbariki mtazamaji, neema yako yatosha, sifa na utukufu zikurudie kwa jina la Yesu, amina.